60 tayari wamejipanga na nyumba hapa. Sasa wewe kama hujajipanga, fanya haraka haraka, utakuta hii nyumba imeisha. Si namna hiyo? Lakini hata nikikuja ku hand over hizi pia leo leo naenda kuanzisha nyumba zingine 800 hapa hapa Vihiga. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Vihiga. Si hapa Vihiga shamba imekuwa kidogo? Shamba ya ekari 5 kuna vijana tano kwa hiyo nyumba, si ni kweli? Na tukiendelea kukatakata ile shamba tutakosa mahali ya kuzalisha chakula, tutakosa mahali ya kuzalisha chai, tutakosa mahali ya kuzalisha cash crop. Ni kweli ama si kweli? So njia ya kuokoa mashamba yetu tuweze kuzalisha chakula na tuweze kuzalisha cash crop, njia ya kuokoa hizo mashamba ni affordable housing, ndio watu waweze kuishi makao kama haya kule shambani, tulime, tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula na tunapata pesa kwa ile mazao tunatoa kule shambani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hii manyumba kuna yenye tunajenga Luanda, kuna yenye tunajenga Sabatia, kuna yenye tutajenga Hamisi, kuna yenye tutajenga pale Chavakali. All this place we are going. Awamu yetu ya kwanza ni kujenga nyumba 10,000 ya watu wa hapa Vihiga, na tayari tumeweka pesa bilioni 15 kwa hii mpango. Watu wa Vihiga hoye! Tunaelewana? Pia leo nimefika hapa Vihiga kwa mambo ya biashara na soko. Tunajenga soko hapa 15 mpya Vihiga. Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 2 kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo mimi naenda mpaka Mbale huko kuanzisha soko kubwa ya milioni 365 na soko ile zingine zote zinazoendelea dunia hii. Isitoshe, mimi vile vile leo nimefika hapa Vihiga kuanzisha stadium mpya. Ala, kwani nyinyi mlikuwa mnafikiri stadium inajengwa Nairobi peke yake? Tunakuja kujenga stadium hapa ya milioni 900, 10,000 seater modern stadium hapa Vihiga County, hapa Kidundu kwenu. Si tuendelee namna hiyo? Maneno ya stima inaendelea, maneno ya mabarabara inaendelea, maneno ya soko inaendelea, maneno ya kusomesha watoto wetu inaendelea. Mnasema tuendelee na kazi, tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee na kazi, tujenge manyumba, tujenge masoko, stadium tujenge, tuunganishe stima, tujenge barabara, tujenge soko. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Vihiga mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hapa niko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, niko na ndugu yangu Oparanya, niko na Spika Moses Wetangula, na imenyesha na sisi wote ni ndugu moja. Asanteni sana, Nyasaye amulinde.